Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba baada ya Mama Dangote kuweza kumposti Diamond na kuandika caption pale chini kwamba bwana harusi mtarajiwa Nasibu Kichwa Diamond, hii inaashiria kabisa kwamba mashabiki wameamka kwa ghadhabu na hasira kubwa sana, na wameweza kuandika maneno makali kabisa kwenye peji ya Mama Dangote. Na kwa kweli ninakusomea kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonekana Diamond Platnumz pamoja na familia yake nzima sasa hivi wanatumia kiki. Sasa watu hii inaonekana kuwachosha kidogo. Wengine wanaonekana kujiuliza kwamba hili linaloendelea ni kweli ama tunaokotwa. Wengi wanajiuliza kwamba pengine inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz anawaokota wenzake. Sasa mashabiki sasa baada ya kuandika hivyo Mama Dangote kwamba bwana harusi mtarajiwa Nasibu Kichwa, mmoja akasema kwamba it's really boring. Kwa huyu ni Timzari wakasema it's really boring kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inawaboa sana, au sio? Inaonekana kabisa kwamba hii ni inawaboa sana, inawaboa sana Timzari, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba inaonekana kabisa kwamba hawataki Diamond aoe. Wenyewe wanatamani kuoa, wanatamani sana kuona Diamond akimuoa Zari, yani ndio matakwa ya kwao wenyewe, au sio? Na hii inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa akioa mwanamke mwingine basi inaweza ikaleta shida kubwa sana, au sio? Na hii inaonyesha kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz inaonekana kabisa kwamba hatawaumiza wengi sana akioa. Sasa kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba Mama Dangote hii pengine anawadanganya watu. Sasa ngoja nikusome maoni afu utaelewa kitu gani kinachoendelea. Haya, mwingine anasema kwamba bring us a new story, kwamba inabidi mtupe story mpya. Mwingine anasema kwamba akaandika he tell her it's boring now. Is he the first one to marry? Kwani who is he? Huyo mama behaves like a teenage girl. Kwamba sio mara ya kwanza Diamond, kwamba yeye sio ndo ya kwanza kuoa. Kuna watu wengi sana ambao kwa nyuma ya pazia wameoa, au sio? Na Diamond kwa nini nani? Mwingine kaandika kwamba mwingine anasema kwamba akioa jamaa na ama Tanzania, Ricardo Momo na Nasib Junior ndo nawaona kwenye hizi picha, au sio? Mwingine anasema kwamba we nawe badala ya kumtaja Nili na Tifa umfurahishi Mama Dangote mtaje ni NJ Tomkaka, hapo ni Tifa Dangote mtupu. Anasema that's what I see. Mwingine anasema fuata upepo unapoelekea, upepo unavuma kusini kaskazini inahusu. Haya, mwingine anasema kwamba mnajua kutuvuruga kwa kweli. Mwingine anasema mziki wa mwanao hauwezi kwenda mpaka hata mama mzazi anatumika kiki za kijinga ili mziki wake wa kishetani usikike. Hii ikiashiria kabisa kwamba jinsi ambavyo mziki wa Diamond unavyozidi kwenda sasa hivi ni tofauti kabisa. Haya, mwingine anasema sikilizeni nyie, muoaji hatangazwi. Kwamba anayeoa hatangazwi. Mwingine anasema kama ni nyimbo basi toeni tu kuliko kuendelea kuhadaa umma kwa uongo na mwezi huu mtukufu. Kwamba mwezi huu mtukufu haitakiwi kudanganya umma, haitakiwi kuweza kudanganya watu kwamba kuna ndoa lakini hakuna chochote. Mwezi huu watu hawatakiwi kudanganya. Mwingine anasema kwamba unajitahidi kumhamasisha, kweli wewe ni mama bora mtarajiwa ama tayari, mbona hatuelewi kwamba mtarajiwa tayari. Haya, mwingine akaandika msituchoshe na nyinyi au sio? Haya, mwingine anasema kwamba mara kaoa mara mtarajiwa. Anasema mbona kila mfugo mama unamtangaza eti bwana harusi, alafu huyo ndoa inapepea, mama anatupiga. Au sio? Kwa kila mwezi mtukufu huwa anatajwa kama bwana harusi mtarajiwa. Haya, mwingine akaandika maneno mengine akasema hongera, akasema ikawa heri mashallah. Mwingine akaandika mshatuchora sana raundi hii mpaka aoe.
Ndio tunaelewa ni mambo ya kutuokota, afu anaachia ngoma, hapana, au sio? Ya, kwa hiyo people kwa namna moja ama nyingine ni kwamba wanataka kujua kwamba ni ngoma mpya au ni nini, kwa sababu wengi wanataka kujua kwamba linalozungumzwa na Mama Dangote is it true? Ni kweli au wanatuokota tu, kwa sababu wengi wanataka kujua taarifa kamili, au sio? Taarifa kamili na wala wasiwadanganye watu. Ndio kitu ambacho kwa namna moja ama kingine watu wengi wanatamani kujua, na hata timu zao wanasema kwamba Diamond Platnumz hizi habari zake za ndoa zishaanza kuwaboa, na wengi sasa wanasema kwamba kwa namna moja ama nyingine wanazingua. Ningesema tutaamini tukiona. Mwingisema wewe ndio unayejua kinachoendelea, sisi wacha tungoje tu video toka 4EP. Mwingine anasema bado okay. Mwingine akaandika hapa maoni yake, sema hizi habari zinashtua shtua sana kwa kweli. Chibu kakubali kuoa, Chibu huyu kabisa. Yani hizi habari zinaonekana kushtua sana, wengi wamekuwa hawaamini kwamba linaloendelea linaweza ikatokea kweli, Diamond akaoa kweli. Wengi wanajiuliza kwa namna moja ama nyingine, inawezekana kweli Diamond Platnumz kuoa? Na hiyo inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz manake au sio? Inaonyesha kabisa kwamba kawashtua wengi sana, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond ameamua sasa kuaga ukapela na kuingia kwenye ndoa. Ni jambo la heri, ndoa sio lele mama. Ndoa kwa namna moja ama nyingine ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine inabidi watu waweze kukaa chini, waweze kusherehekea, au sio? Na waweze kukaa ndani, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba manake sasa hivi ni mme mtarajiwa. Ni mme mtarajiwa kabisa. Sasa baada hajajulikana ni ndoa nani atakayeolewa kwa kipindi hiki. Kwa hiyo Mama Dangote amevamiwa kwelikweli na watu wameonekana kuzungumza vingi sana. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Wewe dondosha maoni yako tu hapo chini katika upande wa comment section. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Uniambie pia na wewe umechoka kwa hizi taarifa. Je, unahisi nini kifanyike? Na inaonyesha kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz amejiandaa kupokea jiko. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media.